Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turjaun. Leo ikiwa ni siku Alhamis tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024, sasa na tarehe ya Kiislamu ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada Thani mwaka 1446. Kama vile mnavyoona nyuma kwa mgongo wangu hapa, tuko maziarani na tuko mazishini na tumekuja kumstiri ambaye ni mama yetu sisi sote, almarhuma Mariam Sharif Ali Abdallah ambaye ni maarufu Mariam Uweso wa Kibokoni. Mama mashallah alikuwa ni mpenda kheri, mama ambaye mashallah uhusiano yeye wake pamoja na mujtama ilikuwa ni uhusiano mzuri, ilikuwa ni uhusiano wa kimahaba. Mama ambaye mashallah through her life alipokuwa yuko hai alijihusisha sana na alijichangisha sana na mujtama na kuleta kheri na kuleta maendeleo na kuleta ubora, na swaswa lengo lake na akili yake na hamu yake yote ilikuwa iko kwa vijana wapatiwe kazi. Through her life aliweza sana kushiriki na kutangamana na kuwafata wanasiasa wa tabaka mbalimbali na viongozi wa tabaka mbalimbali ili apate kuhakikisha kwamba vijana, haswa vijana wa Kibokoni, vijana wa Old Town wamepatiwa kazi, na watu wa Old Town na watu wa Kibokoni wamepewa chakula, na alihakikisha kwamba kusiwe na tabu yoyote Old Town wala kusiwe na tabu yoyote Kibokoni. Ni mama ambaye tukisema tutachaja yale khairati zake nyingi ambazo alozifanya, basi hatutamaliza sasa wala hatutamaliza kesho. Mambo mashallah mama yetu ambao aliyofanya ni mambo mengi sana, na mimi mwenyewe hususian kikwangu mimi mwenyewe sidhani kama kuna mtu ambaye aliweza kufanya haya ambayo aliyofanya mama yetu almarhuma Mariam. Yote haya ambayo aliyofanya mambo ya kheri atakwenda kulipiwa kule ambapo alipotangulia mbele haki, na hakuna kwingine isipokuwa ni kwa Allah tabaraka wa taala. Cha mwisho tumkumbuke sana kama vile yeye alivyokuwa akitukumbuka sisi alipokuwa yuko hai, na sisi sasa tumkumbuke yeye sana kule aliko. Hataki kitu chochote kutoka kwetu isipokuwa ni dua yetu tu na swala zetu. Tumkumbuke sana kwa dua na tumkumbuke sana kwa swala zetu, na tuombe sana watoto wake na maduki zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra ya kustamili kwa mpigo kama huu ambao umeweza kuwapata kwa kumpoteza mama yao. Na sisi tuliobakia inshallah Rabbi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema, na kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuja kuchukua amana yake, kalma inshallah yetu ya mwisho iwe la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wasia wangu wa mwisho kabla sijakatiza hii video, ndugu yangu wa kiume, ndugu yangu wa kike, babangu, mamangu, kama mamako iko hai, chukua fursa hii umridhishe na umpende na uanguke katika miguu yake na umuombe radhi. Mama ni nguzo muhimu katika maisha yetu, ima uwe ni mtu mzima, ima uwe ni nyanya, ima uwe ni babu, mama ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Mpende mamako na umweke first priority na umridhishe na umpe kila yale ambayo anataka, kama vile yeye alivyokuwa akikutizama wakati ulipokuwa mdogo, basi naye pia uwajibike kama mtoto wa kiume, kama mtoto wa kike, kama mtoto mwema, kama mtoto mzuri, na umpende mamako na umridhishe na umpe kile ambacho wakitaka. Kwa haya machache, shukran lakum wa barakallahu fikum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa billahi tawfik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, Like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.